Johnte aliniambiaga nimletee pet siku moja na nisimletee umbwa ama paka, nimletee kitu inaweza kula maugali zenye amebakisha juu haitamcost anything. So nikaenda Burma nimsurprise, ndo huyo mimi nikaenda hapo kwa bridge ya Burma, nikaenda ndo huyo mimi yeah, one two three, hiyo bridge ni safi. Anyway, huyu akaniuzia expensive nikatoroka, huyu akauza poa na tukasikizana, akanipimisha hapo hapo, yeye sikiza hiyo, sikiza hiyo, akanichanganisha mpaka nikabeba yenye haina kilo ha, na akanifungia. Na ndiyo hiyo pet ya Johnte ready for delivery. Wacha tuone venye Johnte atasema kuhusu hii pet yake.
Haya, umenitia nini hapa?
Nimekuita hapa juu niko na surprise yako.
Gani hiyo?
Ulikuwa umesema unataka pet.
Yes.
Pet yenye haikuli haitumii pesa mingi kwa nini? Yaani inaweza kula chakula yenye tumebakisha, si ndio?
Yes.
Na ukaniambia hautaki paka ama dogi.
Yes, ah, tana.
Sasa nimekuletea pet yenye inaweza kula chakula yenye tumebakisha.
Iko wapi? Iko wapi?
Ngoja, ngoja, nataka kusurprise. Inamisha kichwa.
Okay.
Inamisha kichwa.
Okay.
Aya, sasa inua kichwa.
Huyu ni nani?
Hizi ni pete yako yenye ulisema.
Oza. Oza oza. Oza oza. Kuru, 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 kuru. Sasa hii ndio pet.
Si ndio?
Ai. Sasa hii sio pet.
Ni nini?
Hizi ni chakula.
Hii ni pet Johnte.
Hapana. Hauwezi sema ati chakula ni pet. Hizi ni kuku.
Si ndio? Hauonangi TikTok watu wakiona pet za makuku?
Hapana, sio Kenya. Oh, ushaiona Kenya mtu akona pet ya kuku?
I wonder.
So hautaweka hii pet kama pet?
Ah, zi. Hii Mungu mwenyewe alitutengenezea tukule. Uliza Waluhya. Hii ni ya kukula, si ndio? Hii ni mboga. Na tutaikula. Kuku. Siwe ni mboga? Si unasikia? That tutaifanyia nenorio. Tutakufanyia nenorio, si ndio? Si unakubali wewe ni mboga? Si unakubali? Eh.